Kikao hiki cha baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa Tabora hapa mezani kinajadili taarifa ya hoja za mkaguzi wa ndani wa hesabu za halmashauri. Makubaliano yanafikiwa ni bora zaidi kubuni mbinu mpya ya ukusanyaji wa mapato halali. Kwanza ni kudhibiti ujenzi holela, pili kurasimisha ardhi ya makazi ya watu.
Tuendane na wananchi wetu, tushushe bei ili viwanja vyetu viweze kuuzika kuliko kukaa na kiwanja cha bei ya ghali alafu akinunuliki. Waswahili wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili.
Wataalamu wetu tunawaamini ndio wabeba maono. Msisitizo wetu ni kwamba hizi hoja wao wanazifanyia tathmini na kuzitatua na kuzimaliza kwa wakati ili tuweze kukumbana na ukaguzi wa CAG, ili tusije tukawa halmashauri yetu kila siku inapata hati zenye mashaka na zisizoeleweka.
Serikali ya wilaya ya Tabora mjini yenyewe inaonyeshea kidole wale wanaomiliki viwanja walivyopewa na halmashauri, lakini sasa wameshindwa kuviendeleza na hata kuvilipia.
Kwa sababu kama kuna watu wamelipia viwanja nusu miaka 3, miaka 4 iliyopita, kwa nini anaendelea kukaa na kiwanja kama hawezi kumaliza kulipia? Mnyang'anyeni yule mtu, tangazeni kwenye redio watu wengine wanunue, si ndio maana yake? Sasa lazima tufike sehemu tuwe wakali kwenye hili, Mstahiki Meya na mkurugenzi, lazima tuwe wakali. Hiyo orodha ya watu ambao wanadaiwa hela ileteni kwa mkuu wa wilaya, then mimi nitanyanyuka na kamati yangu ya ulinzi wa usalama, tutakwenda kule.
Hadi sasa halmashauri ya manispaa ya Tabora tayari imevuka nusu ya ukusanyaji wa mapato ya makadirio ya zaidi ya shilingi bilioni 4.3 kwa lengo la mwaka huu, ingawa bado madiwani wanazidi kushawishi kasi ya makusanyo iongezwe na kuvuka malengo ya makadirio ambayo tayari yamekwishafanyika. Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.